Siku moja kabla ya kufikia kilele cha maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar, Rais Dr. JOHN Magufuli anaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa jengo la shule ya sekondari ya Mwanakwerekwe iliyopo wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Dr. Idrisa Muslim Hija amesema ujenzi wa shule hiyo ulitakiwa kukamilika Agosti 2019 na sasa utakamilika Machi 2020, jambo lililowekewa mkazo na Rais Magufuli.
Katibu mkuu nilimshangaa kidogo alipoanza kuzungumza kwa sababu ya mvua, na saa nyingine akazungumza kwa sababu ya mchanga. Hawa makandarasi walipokuwa wakiomba kazi hawakujua kwamba mchanga wataupata wapi, hawakujua kwamba huku mvua itanyesha wapi. Hii wala isiwe kisingizio, na mimi natoa wito kwa kandarasi, kwa sababu mmenileta hapa kuweka jiwe la msingi, kwa sababu mmeguswa mkanileta hapa, ni lazima mguswe katika kufanya kazi. Mmeahidi mwezi wa tatu, nataka kweli mwezi wa tatu kabla ya tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu jengo hili liwe limekamilika na wanafunzi wawe wanaingia ndani.
Shule ya Mwanakwerekwe pamoja na shule zingine 9 visiwani Zanzibar zimejengwa kwa fedha za mkopo kutoka Benki ya Dunia, ambapo Rais Magufuli amesema ili fedha hizo zilipwe kwa wakati ni lazima wananchi wafanye kazi na serikali ikusanye mapato.
Fedha hizi ni za mkopo, hivyo basi wakati ukifika itabidi zilipwe, na watakaolipa ni sisi, sisi Wazanzibari, sisi wa Tanzania kupitia kodi. Hii maana yake tunatakiwa tuchape kazi, tukusanye mapato yetu vizuri, ili madeni haya ambayo tumekopa kwa ajili ya faida zetu tuweze kuyalipa vizuri.
Akifungua hoteli ya kitalii ya Verde, Rais Magufuli amesisitiza wafanyabiashara kote nchini kulipa kodi kama utaratibu unavyowataka.
Sekta ya utalii inachangia asilimia 80 ya fedha za kigeni na asilimia 27 ya pato la Zanzibar. Hii inadhihirisha kuwa ujenzi wa hoteli hii unaendana vizuri kabisa na madhumuni ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yenye kuitaka nchi yetu ijikomboe kiuchumi. Hongera sana mwekezaji. Lakini nimefurahishwa na kingine kwamba tangu umeanza unalipa kodi, umeshalipa bilioni 4 na ushe. Hicho ni kitu kizuri sana. Hongera sana Bakhresa.
Ameongeza kuwa serikali zote mbili zimeweka mazingira mazuri ya uwekezaji, hivyo Watanzania wachukue fursa hiyo kwa kuwekeza hapa nchini kwanza.
Niwaombe sana Watanzania wenzangu pamoja na wanasiasa wenzangu, msiogope kuwekeza, lakini awalete pia wawekezaji wengine ambao yeye anawafahamu, ambao ni waaminifu kama yeye, ambao ni wavumilivu kama yeye, waje wafanye investment katika nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi salama.
Pamoja na hayo, Rais Magufuli ametoa wito kwa wananchi visiwani humo kuendelea kudumisha amani na utulivu na kuyaenzi mapinduzi. Kutoka Zanzibar, Saumu Mavura, TBC.